Elesia Haule katuandalia hapo kalenda ya leo akiangalia ugonjwa huu wa nimonia. Sasa kwa kuangalia hili zaidi tunaye Daktari Mwanaada Kilima, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na daktari mbobezi wa mfumo wa upumuaji kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila. Daktari, habari za asubuhi, tumefurahi kwa kuungana na sisi. Karibu sana katika Hello Weekend.
Asante sana. Habari za asubuhi ni njema. Habari za Azam TV?
Ni nzuri sana. Tumeangalia leo ni siku maalum ya kuangalia umuhimu wa kujikinga na ugonjwa huu wa nimonia. Kwa nini imefikia hadi hatua hii na kuwepo siku maalum? Nimonia ni ugonjwa ambao una athari kwa kiasi gani?
Asante sana. Leo ni siku ya nimonia duniani. Imeadhimishwa kwa ajili ya kujenga uelewa na kukumbushana kwamba ni ugonjwa hatari, kwa sababu ndio ugonjwa unaosababisha hususan kwa watoto walio chini ya miaka. Na hapa kwetu Tanzania ugonjwa ambao ni sababu ya vifo vya vyote vinavyotokea nchini. Na takwimu kwa ujumla duniani inaonyesha nimonia ndio chanzo kikuu cha kwanza cha vifo kutokana na magonjwa yasiyoambukiza, kwa vile nimonia ni ugonjwa usioambukiza, na kwa hivyo ni tatizo kubwa sana ambalo ni lazima lidhibitiwe.
Ni Daktari Mwanaada Kilima. Daktari, bado unatusikia?
Naam, nakusikieni.
Okay, sawa. Tueleze sasa, ni kwa kiasi gani ugonjwa huu una uhusiano na umri?
Naam, nimonia ni ugonjwa wa kuambukiza. Aghilab magonjwa ya kuambukiza huwa yanatokea zaidi kwa watu ambao kinga zao ni dhaifu, na hii ni pamoja na watu wenye umri mdogo sana, yani hususan watoto chini ya miaka 5 kutokana na kinga yao kuwa dhaifu, na wale waliokuwa na umri mkubwa zaidi kuanzia miaka 70 na kuendelea, kwa sababu hiyo hiyo kwamba kinga yao pia huwa ni dhaifu.
Sasa dokta, ni kwamba ni kwa maeneo yenye baridi tu ndio hapo katika hatari ya kupata nimonia au hata katika maeneo ya kanda na mikoa ambayo tunajua ina joto, kwa mfano Dar es Salaam, watu wanaweza kupata nimonia hapa Dar es Salaam?
Ndiyo, nimonia ugonjwa husababishwa na vimelea aidha vya bakteria au virusi au fungus. Vimelea hivyo vinaweza kuwepo katika mazingira yoyote, iwe ni joto au baridi. Lakini nimonia hutokea zaidi sehemu zenye baridi kwa sababu mara nyingi katika sehemu zenye baridi watu hukaa zaidi katika mazingira ya ndani ya majengo, na kwa sababu hiyo mzunguko wa hewa unakuwa mdogo na maambukizi yanakuwa mengi. Na ndio maana utakuta nyakati za baridi nimonia huzidi, au sehemu zenye baridi nimonia, visa vya nimonia vingi kuliko sehemu zenye. Lakini haijalishi uko wapi, kama bakteria wapo au kama vimelea vya virusi wapo, basi mtu anaweza kupata.
Na matibabu yake huwaje sasa?
Ugonjwa wa nimonia ni ugonjwa wa maambukizi. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa kama ni maambukizi ya bakteria, basi mgonjwa hupewa dawa za kuua hao bakteria. Lakini vile vile mgonjwa anapaswa kupewa matibabu mengine kusaidia kuweza kupambana na ugonjwa, ikiwemo kunywa maji ya kutosha, vyakula na vitamin kwa ujumla na mengineyo. Kama amefikia hali ya kuhitaji msaada wa oxygen, sababu inaweza kupelekea huko, basi mgonjwa anaweza akapatiwa msaada wa oxygen pia na support zaidi ikiwa hali imekuwa mbaya.
Na tueleze katika nchi yetu tumepiga hatua kiasi gani kukabiliana na ugonjwa huu?
Kwa nchi yetu naweza sema tumepiga hatua kubwa kwa sababu kwanza elimu kwa inatolewa kama hivi, kama jitihada hizi tunazozifanya mimi na nyinyi kwa sasa hivi kuelimisha watu. Lakini kingine ni kuhakikisha tiba inapatikana katika vituo vyote vya afya mpaka vijijini. Kwa sasa hivi matibabu ya nimonia yanapatikana, dawa kwa mfano za kuua bakteria zipo katika vituo vyote, ziwe za tembe, ziwe za sindano, huduma ya oxygen, huduma ya tiba ya dharura. Kwa ujumla mapambano makubwa na nafikiri yanasaidia, lakini bado Jitihada inatakiwa kwa sababu bado watu huwa wanajitibu wenyewe hizi nimonia kwa dawa za kuua bakteria na kusababisha ufubazi wa vimelea hivi.
Hapo hapo kwenye kujitibu na kusababisha usugu, kwani kuna aina tofauti za nimonia na matibabu yake yanatofautiana, dalili zake zinatofautiana. Tufafanulie eneo hili.
Asante sana. Nimonia inaweza kugawanyika katika makundi tofauti. Unaweza kugawana nimonia kutokana na namna inapopatikana au sehemu inapopatikana, kama tushasema katika makala haya mafupi kwamba inawezekana nimonia ikapatikana katika jamii yetu, yani katika mazingira ya kawaida. Hii inaitwa community acquired pneumonia, na nyingine inaweza kuwa ni katika mazingira ya hospitali, yani hospital acquired pneumonia, ambayo na yenyewe imegawanyika katika sehemu tofauti tofauti kulingana na mgonjwa aliko, mfano ICU, yuko kwenye mashine au yuko kwenye ward ya kawaida na mengineyo. Lakini vile vile pneumonia inaweza kugawanyika kulingana na kisababishi. Kuna pneumonia inayosababishwa na virusi, inayosababishwa na bakteria na vile vile fungus. Na vile vile pneumonia inaweza kugawanyika kutokana na athari inayoleta kwenye mapafu na kwenye mwili kwa ujumla. Kwa hiyo nyingine zinaitwa typical pneumonia, yani ile pneumonia iliyozoeleka na dalili zake na aina zake za athari kwenye mapafu. Nyingine inaitwa atypical pneumonia. Kwa hiyo hayo yote yana determine au yanaamua namna gani inatibika, lakini kinachoamua zaidi namna ya kutibu hizi pneumonia ni kisababishi, yani ni either viral au bacterial pneumonia, ndio inaamua kwamba matibabu yatakwenda vipi, namna dawa gani zitatolewa.
Tunaomba kufahamu hili, mtu akitibiwa nimonia anapona kabisa na ina uwezekano wa kutengeneza madhara kwa miaka na maisha yake ya mbeleni?
Naam, pneumonia inaweza kutibika kabisa, ili mradi itibike mapema, na ndio kuna umuhimu kabisa wa kuwahi hospitali. Kinachofanya pneumonia ilete madhara siku za mbele ni kuitibu kidogo kidogo au kuto kuitibu kikamilifu, ikakaa mwilini kwa muda mrefu na kusababisha madhara katika mapafu, kwa sababu pneumonia inaweza kuleta kovu kwenye mapafu, hali ambayo inafanya mtu hapa awe na afya iliyodhorota ya mapafu siku za mbele. Kwa hiyo anaweza kupata madhara makubwa kama atapata kovu kwenye mapafu yake kutokana na pneumonia ambayo haikutibika.
Na ukishapata makovu kwenye mapafu, hii itatibika au ndio itakuwa tena inaleta madhara kabisa moja kwa moja?
Naam, kama kuna makovu kwenye mapafu ni ngumu kurudisha hiyo hali. Huyu mgonjwa tayari na matatizo sasa mbele, atakuwa na anaweza kupata maambukizi mengine kwa urahisi, anaweza akasababisha pafu lake lisiweze kuhimili upokeaji wa oksijeni vizuri na mengineyo. Na hii sio kwa pneumonia tu, lakini zaidi kwa ugonjwa wa kifua kikuu ambao pia huwezi kuleta aina fulani. Kwa hiyo kifua kikuu ndio zaidi kuleta makovu, lakini hata pneumonia za kawaida zinaweza kusababisha madhara makubwa ikiwa hazikutibiwa vizuri au zikachelewa kutibiwa.
Daktari, tumeona magonjwa mengi ambayo yanahusisha upumuaji yamekuwa yana chanjo. Nimonia ina chanjo?
Ndiyo, pneumonia ina chanjo. Ina chanjo hususan kwa watoto wadogo huwa wanapewa chanjo ya pneumonia. Moja katika kalenda yao ya chanjo ni huu ugonjwa wa pneumonia. Kuna baadhi ya vimelea kama huwa wanapata chanjo yake wakiwa wadogo. Na pia chanjo ya pneumonia huweza kutolewa pale kwa baadhi ya watu, hususan watu wazima au watu ambao wako katika hatari ya kupata maambukizi, hususan wale ambao wanapata magonjwa sugu ya mapafu kama kifua sugu cha COPD, ambapo mgonjwa kama ana hiyo chronic lung disease anaweza kupewa chanjo kwa ajili ya kuepusha kupata maambukizi ya mara kwa mara ya pneumonia. Na chanjo nyingineyo ya pneumonia ni chanjo ya uviko ambao Watanzania wote tunapaswa kuipata kwa sababu uviko pia huleta pneumonia. Moja katika kusababisha ya pneumonia ni virusi vya korona.
Asante sana daktari kwa kumalizia kabisa, ushauri wako kwa jamii na Watanzania ambao wanakusikiliza juu ya kujikinga na ugonjwa huu wa nimonia ni upi?
Na kujikinga na pneumonia ni mambo matatu. La kwanza ni kuimarisha kinga ya mwili kwa Vizuri, hususan watoto tuwape vyakula vyenye vitamin ili waweze kujenga afya zao na kujiepusha maradhi, hususan kuwajengee kinga na sisi wenyewe pia. Lakini kingine ni wote kupata chanjo ya uviko, sababu uviko pia ni nimonia, na mtu akipata uviko basi ana hatari kupata sio nimonia tu ya uviko, bali hata nimonia nyingine zinaweza kujitokeza kama na udhaifu wa afya. Lingine ni kuhakikisha hewa tunaovuta ni safi kwa kuepuka matumizi ya nishati isiyofaa majumbani mwetu. Nyumba haipaswi kuwa na moshi. Mambo ya kutumia mikaa na kuni katika majumba yetu sasa hivi tujitahidi kupunguza au kuondosha kabisa, kwa sababu uchafuzi wa hewa huzorotesha afya ya mapafu na kumweka mtu katika hatari ya kupata maradhi. Na sio tu ndani ya majumba, bali hata nje ya majumba hewa imekuwa chafu, magari yanatoa moshi. Kwa hivyo hizo hali zote zidhibitiwe ili afya ya mapafu iwe nzuri na tuwe katika hali ya kuweza kuhimili kama itatokezea kupata maambukizi ya pneumonia.
Asante sana. Ndio. Ulikuwa unamalizia?
Na mwisho kabisa, leo ya pneumonia duniani, kumbushia kwamba kauli mbiu ni Stop Pneumonia, Every Breath Counts, yani zuia pneumonia, kila pumzi ina thamani. Asante sana.
Asante, asante sana Dokta. Kila pumzi ina thamani. Dokta Mwanaada Kilima, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, daktari mbobezi wa mfumo wa upumuaji kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili pale tawi la Mloganzila, ambaye leo ametufafanulia hapa juu ya siku hii ya nimonia, Elesia Haule aliyotuandalia. Umesikia? Kila pumzi ina,
Yeah. Kila pumzi ina thamani.
na sisi tunasema kila dakika ya Hello Weekend ina thamani kwa mtazamaji.
Ina thamani. Hakika, na tunavyoelekea sasa katika kutafakari kwa pamoja kile ambacho tutakiangalia kwa siku ya leo, Mrisho Mpoto anasema waite, na sisi tunakuambia walete.
Na sisi tunawaita, na sehemu ya kuwaita ya kwanza ni hii hapa 0763809770, 0763809770.
Walete.
Tunawaita hivi jamani, mikopo ni siri.
DJ walete.
Tuambizane hapa, tufanye siri tukikopa, wakati wa kulipa ndo tuwaambie wanaotuzunguka, au tuendelee kufanya siri moja kwa moja. 0763809770, tuandikie ujumbe wako hapo, na unaweza kupiga kwa njia ya WhatsApp. Walete.